Kwamba as a country we need to start discussing issues ambazo mi nafikiri zinatija kwa maendeleo ya nchi. Tuondokane na kudiscuss individual problems, matatizo binafsi ya watu. Umeelewa? Mimi nafikiria kwamba hakuna mtu,
Kwanza ngoja urudi. Kwa nini issue ya Lady Jaydee kama vile Clouds imekuwa kimya sana muda wote na kwa muda mrefu imekuwa kama vile amekuwa ameendelea kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii na kwingineko, lakini kama Clouds imekuwa kimya sana. Kwa nini hakuchukua hatua yoyote mwanzoni pale?
na hata sasa kiukweli ungeniambia, nadhani hata tumepata lawama, tumepata mvutano mkubwa kwamba msiongee, ongeeni, kwa nini mnazungumza kuhusu hicho kitu kidogo, kiacheni. Lakini saa nyingine unaona kwamba una wajibu kwa wasikilizaji wetu. Wasikilizaji wetu sisi ndio wanaotuendesha, ndio watu wanaoifanya hii redio yetu isimame ilipokuwa. Kwa sometimes unahisi kuna watu hawana access ya kusikia upande wa pili ukoje. Kuna mtu yuko Kigoma huko amesoma gazeti na ameona hii story, hajapata upande wa pili wa hichi kitu, tukasema kwamba hebu tuidiscuss mara moja tu. Lakini vile vile tuitengeneze katika mazingira ya watu kuelewa kwamba kwa nini hatukuwa tumejibu mwanzoni. Hatukujibu kwa sababu tunaamini na bado tunaamini mpaka sasa. Ni tatizo binafsi. Ni tatizo la mtu binafsi. Sio tatizo lenye maslahi ya taifa. Kwa hiyo halina sababu ya kuja kufanyiwa ufafanuzi au kuzungumziwa katika ukubwa wa kitaifa. Mimi nafikiri ni jambo ambalo litakiwa liishi kwa majadiliano binafsi, mazungumzo binafsi, umeelewa? Kwa sababu sura ambayo inataka kupelekwa au kuwekwa katika hili jambo ni kama vile kuna dharura kubwa ya kitaifa kuhusu swala la aidha nyimbo. Maana unajua tatizo langu kubwa ambalo pia napata shida kuelewa ni bado sijajua tatizo hasa ni nini. Bado sijaelewa.
Tatizo la yeye.
Tatizo la kinachojadiliwa au kinachozungumzwa ni nini hasa specific? Hebu ngoja nijaribu kurudi kidogo ili watu waweze kupata kidogo kuelewa. Clouds ni chombo binafsi. Clouds ni private institution iliyoanzishwa kwa kufuata taratibu zote za nchi, kujaza fomu TCRA, kwenda kwenye interview ambako nakumbuka tuliulizwa mnataka kufanya redio ya nini? Kuna choices za redio mbalimbali. Kuna redio za dini, kuna community radios ambazo ni redio za kijamii zile. Zile redio za kijamii mara nyingi zinaundwa na watu kwa pamoja kwenye jamii na zinazungumzia mambo ya ile sehemu ile. Saa nyingine mara nyingi utakuta zinatumika kwa kilimo, kwa ajili ya kitu gani, na zinaundwa na wale watu wa pale.
Ndio.
Na ni popular.
Ndio. Zipo sana.
Lakini kuna redio za biashara. Wanasema sisi tunaanzisha redio kwa sababu tunataka kufanya biashara. Mtakuwa mnauza nini? Tunauza matangazo. Na mtakuwa mnatangaza nini? Sisi maudhui yetu sisi ni vipindi tutatengeneza, lakini na muziki tutakuwa tunapiga sisi. Tutakaochagua muziki wa aina fulani fulani tunaofanya kwa uchaguzi tuliokuwa nao sisi. Tukitoka kule tukipewa leseni, tunalipia leseni ya kufanya biashara kama biashara yoyote ile nyingine. Tunapokuja hapa tunafanya mkutano wa ndani kwamba jamani, tumeshapewa leseni, tufanye biashara gani ili sisi tupate faida? Maana hii ni biashara. Tuuze nini? Tufanye nini? Kwa hiyo tunakaa, na ndio maana kwa kipindi cha miaka 10 tumefanya kazi kubwa sana ya kujitahidi kwamba hebu kwanza tuutafute utofauti. Ndio maana tulipoanza Clouds, utofauti tuliochagua sisi ni kwenda njia ya muziki wa nyumbani. Redio tulizikuta zipo, lakini zilikuwa zinapiga nyimbo za nje. Sisi tulisema kwamba utofauti wetu tupige nyimbo za nyumbani. Huo ndio utofauti wetu. Tuanzishe culture mpya. Sio nyimbo za nyumbani tu hata zilizokuwa za nani, no, tuanzishe pia music genre tofauti tofauti ili watu waweze kuwa na choices nyingi za kusikiliza kwenye redio. Kwa sababu ndio aina ya ushindani. Hata unapofungua duka lazima ujiulize, duka hili lina hii, hivi mimi nikifungua hapa niweke nini ili duka langu liweze kuvuta wateja? Ndio tulichochagua sisi.
Opportunity.
Opportunity, fursa tuliiona. Tuliona fursa kwamba hawa watu hawana kitu chao, hawana mziki wao wanaupenda. Wanaotawala humu ndani ni kina Michael Jackson na nini. Kumbuka ni miaka 99 hii. Tukawa nasema kwamba hapana, tutengeneze kitu chetu sisi. Ndio tukaiona opportunity.
Tukaitumia na hamna dhambi kuona opportunity na kuifuata na kuiwekezea. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tukaanza kufanya kazi vizuri kiukweli. Na mimi naamini kwa sababu vizuri ni kutokana na mtazamo mkubwa wa nje.
Mapokeo.
Mapokeo. Tumeongeza wasikilizaji wetu maradufu. Sisi ni redio namba 1 kwa karibu miaka 3. Katika upande wa burudani ni namba 1, nadhani sio katika miaka mingapi ilivyokuwa. Lakini tumeshinda tuzo ya Super Brand miaka 3 mfululizo. Kwa hiyo mimi naamini kuna watu nje ambao wanaona kwamba kweli kuna kitu tunafanya. Tunafanya vizuri. Hizo ni tuzo za kimataifa kama ya Super Brand unaijua. Kwa hiyo kama kunaonekana kuna kufanya kitu kizuri, basi kuna upande ambao tuko sawa. Lakini ni nani ambaye anafanya sawa dunia hii ambaye huwa anakosa lawama ya kulaumiwa? Nani? Kwanza Clouds inaendeshwa na watu tu. Watu wa kawaida tu, hakuna malaika hata mmoja. Wa kawaida. Kwa hiyo sisi tuna makosa ya kibinadamu ya kawaida ambayo naamini dunia nzima kila mtu anayo.
Sasa hii changamoto imeanzia wapi?
Sasa changamoto si ndio maana tunashindwa kuelewa, kwa sababu sehemu kubwa ya haya mambo imetokana na attack ambazo zimekuwa zinakuja zaidi kwenye personality.
Hebu nikuulize, ilianzia wapi hili tatizo? Kwa kumbukumbu zako wewe au kwa wewe at least nikuulize at least, kwa sababu nakumbuka vizuri ilianza wewe kutajwa tajwa kwenye mitandao na yeye
Hapana, unajua watu wengi hawafahamu. Na ndio katika moja ya vitu nilikuwa napata lawama ni kwamba jamani, wewe si unamfahamu? Mbona hujaongea naye? Mbona humtafuti mkaongea naye? Watu wengi hawafahamu kwamba tarehe 14 mwezi wa 12, wakati Lady Jaydee anaandika tweet yake ya kwanza. Tweet ya kwanza nayoijua mimi inayozungumzia mambo iliandikwa tarehe 14 mwezi wa 12 kwenye Twitter, ambako aliandika kitu kama ukinikosea nitakusimamisha na hutanyanyuka tena.
kwenye Twitter.
Haya ni maneno ya mdau wa muziki nchini. Niliona mimi kwenye Bongo 5, alafu ikasema kisia nani kasema haya maneno. Kwa hiyo nikapigiwa simu kwamba mbona kama kuna watu wanakutajataja kwenye Bongo 5 kuna kitu kimeandikwa. Mimi nikampigia simu Lady Jaydee tarehe 14 mwezi wa 12. Na wakati nazungumza naye nikamwambia, JD, nimepigiwa simu kwamba kuna maneno yameandikwa. Wewe ndio umesema unanizungumzia mimi? Akasema hapana, sijaandika mimi. Akasema kwa hiyo akasema hapana, sijaandika. Nikasema sikiliza nikwambie, kwa ninavyokuheshimu wewe ndio maana ninakupigia simu. Na mimi ninaamini kama kutakuwa kuna kitu ambacho kinatokea au ukisikia maneno maneno, nipigie simu the same way. Haya mambo ya mitandao hayafai. Tarehe 14 mwezi wa 12. Baada ya kukata simu, baada ya dakika kama 10 hivi, akanitumia message. Uzuri nazo message. Na ndio maana nikaona sina sababu sana ya kurudi na kujielezea mambo. Akanitumia message. Message ya kwanza. Message mfululizo ya kwanza inasema nililipa matangazo yangu shilingi 240,000. Ile hayajachezwa na wala sijarudishiwa hela yangu. Nimeambiwa umekataza matangazo yangu ya Nyumbani Lounge yasipigwe. Ikaunganika na message ya pili kwamba unaruhusu watangazaji wako wanitukane na kuipromote bendi ya Skylight kwenye redio yako. Mimi nilipoziona hizo message, sikujibu kwa message, nilipiga simu tena. Nikamwambia Jide, biashara yetu sisi ni matangazo. Yaani sijui naanzia wapi kukataa 240,000 ya matangazo. Hata iweje? Kwa nini mimi kwanza nikatae matangazo yako? Ili iweje? Mimi naamini inawezekana aliyebuku matangazo labda kapitiwa au ni bahati mbaya tu. Mbona siku zote tunarusha matangazo na tunakupa bonus juu? Na Gardner siku zote si anashinda pale ofisini anakuja kutengeneza matangazo. Kama unaona matangazo ya Ruka, ni usimwambie, apite tu chini kuambia pale. Na la pili nikamwambia, sio kweli, siwezi kuruhusu hata tugombane na nani, lakini siwezi kuruhusu mtu redioni akamtukane au akamseme mtu vibaya. Kweli kabisa, kwa nini afanye hivyo? Mimi issue ya Skylight kiukweli hakuna favor yoyote tunayofanya. Skylight wanalipa matangazo kama wewe unavyolipa matangazo. Mimi nikamwambia, lakini Skylight wanakuja juu bwana, inabidi ukaze buti. Angalia, kwa watu wengi sana especially wa Tanzania, Kuna watu, kuna upotoshaji kwamba Skylight inahusishwa na Clouds. Kuna ubia wa Ruge, kuna ubia wa Joseph. Skylight Band ni bendi ya Sebastian Ndege. Sebastian Ndege alikuwa mfanyakazi wa Clouds, tumekaa naye na ni rafiki yetu tu wa kawaida.
Si kama Jerry na Gardner walikuwa wafanya kazi hapo.
Kama Jerry na Gardner. Wote walikuwa ni watu ambao walikuwa hapa, na alipoanzisha bendi kama tunavyosupport bendi nyingine, tunamsupport tu. Akilipa 200,000 tunamuongezea matangazo ya 200,000. Kama ambavyo tulikuwa tunafanya Nyumbani Lounge, kama tulivyofanya Machozi Band, hakuna tofauti. Hiyo ndio Skylight Band. Sasa wao kwa wao, labda Skylight Band katika maana kwamba inajulikana ilianza kwa sababu alichukua wasanii watatu kutoka kwa Lady Jaydee, lakini alichukua kutoka kwa Banana pia, alichukua kutoka kwa TID pia, kwa sababu ndio bendi zilivyokuwa. Unapoanzisha bendi unatafuta best of the best, kwa sababu ni biashara, unaweka kwenye bendi yako.
Kwa hivyo mjibu yule akasemaje?
Akaniambia sawa. Nikamwambia mimi nafikiri niko safari, nikirudi nitakutafuta tuongee. Labda kosa langu la kustahili matusi yote haya ni kwa sababu kweli niliporudi nilitafakari hilo jambo, nikaona kiukweli mbona sioni kama kuna jambo la kwenda kuzungumzia hapa. Naona kama nimeshamuelezea yameshakwisha. Kwa labda nikimtafuta tutafutane kikawaida tu. Hiyo ni tarehe 14 mwezi wa 12. Na ndio maana katika hoja napata shida sana kuniuliza, kuelewa anacholalamika hasa ni nini. Kwa sababu hata kwenye kijiji wanapomsema yule mama mchawi, yule mama mchawi, yule mama mchawi, ukimuona yuko nje anaoga usiku, ukimuona ana vitu ambavyo anafanya vinasababisha, lakini huwezi kuwa unasema tu yule mama ni mchawi, yule mama ni mchawi. Kwa hiyo mimi sijajua mpaka sasa kiukweli kabisa zaidi ya hayo aliyonitamkia mimi.
Lakini anasema kwamba nyimbo zake na nini zilibaniwa, amesema. Wimbo wake mpya.
Ni nyimbo ipi?
Huu wimbo wake mpya ambao ametoa sasa hivi.
Nafikiri mwenyewe alikuja kugundua baadaye kwamba amekosa.